Asante sana Anastasia Mukabi kwa taarifa hiyo. Na muungano wa hospitali binafsi nchini hii leo umetoa mwongozo utakaofuatwa na hospitali za kibinafsi kuanzia hapo kesho wanapotarajiwa kusitisha huduma kwa walio chini ya mpango wa bima ya afya SHA. Wakenya watakaofika kwenye hospitali hizi za kibinafsi watatarajiwa kutumia njia mbadala ili kupata huduma za afya. Sheila Chelangat na kina cha taarifa hiyo.
Hapo kesho Wakenya watakaokuwa wakisaka huduma za afya katika hospitali za kibinafsi watajipata kwenye njia panda kufuatia hatua ya muungano wa hospitali binafsi nchini kusitisha huduma zilizoko chini ya mpango wa bima ya SHA.
We have also taken this decision very painfully because we require to continue providing quality healthcare services to our patients.
Hii leo muungano huu umetoa mwongozo kwa hospitali za kibinafsi utakaofuatwa kuanzia hapo kesho.
No patient should be detained. They should be referred to a hospital of their choice if they choose or opt to use exclusively those covers.
Hospitali za kibinafsi zimeagizwa kuwahudumia wagonjwa walio katika hali mahututi ambao wanatumia bima hiyo, ila watakapopata nafuu.
Once stabilized, patients who opt to exclusively use either their SHA medical cover or their MAKL cover should be referred to a hospital of their choice.
Hospitali hizi zimetakiwa kuwaarifu wagonjwa walio chini ya bima ya SHA njia mbadala za kupokea huduma za afya katika hospitali hizi.
We will offer you alternative payment options, or we can offer you referral to a facility that is still accepting MAKL or SHA.
Kulingana na muungano huu, hatua hii imechukuliwa kufuatia changamoto nyingi wanazozishuhudia, hasa kufuatia deni la shilingi bilioni 30 kutoka kwa bima ya zamani ya afya.
To continue receiving care under existing terms until discharge. The treatment shall not be altered in any manner due to this temporary suspension.
Muungano huu wa hospitali binafsi umesema kuwa uko tayari kwa mazungumzo zaidi na serikali ili kutatua suala hili na kurejesha huduma chini ya bima ya SHA. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.